Je, wafahamu kuwa unaweza ukatumia simu yako kwa kusikiliza tu? Yaani hii inalenga wale watu ambao wana uoni hafifu au hawaoni kabisa, yaani wenye ulemavu wa kuona. Leo nitakuonesha hatua kwa hatua namna ya kupata settings na kuweza kutumia simu yako pasina kuweza kuona kile ambacho unakibonyeza, bali unasikia na unaelewa hapa niko sehemu gani. Sasa kwenye simu yako hiyo utaingia kwenye application ya setting. Ukishaingia setting, then tafuta kipengele kimeandikwa additional setting, utabonyeza, itakuja moja kwa moja screen ambayo imeorodhesha vitu vingi hapa kama unavyoona hapa. Then wewe kitakacho kupaswa kufanya au utakachohitajika kufanya, bonyeza aspects au kipengele ambacho kimeandikwa accessibility. Then baada ya hapo tutaingia kwenye kipengele ambacho kimeandikwa accessibility kwa juu, alafu general, ambapo kwenye general kuna aspects nyingine kwa mbele kama tatu, ambapo kuna vision, kuna hearing na interaction. Sasa hapo utaingia kwenye kipengele cha vision. Baada ya vision kuna kipengele cha mwanzo kabisa kimeandikwa TalkBack, na hiki ndio kitakachokusaidia wewe kutumia simu yako kwa kusikiliza. Yaani utapokuwa umebonyeza kila kipengele katika simu, basi inakutajia sauti au inatoka sauti kukwambia kwamba umebonyeza sehemu fulani, au kama basi ni sehemu ya SMS, umebonyeza kipengele cha SMS, umebonyeza contact fulani, au mtu ametuma SMS pia inakusomea. Umeona? Kwa hiyo utabonyeza hapo kwenye TalkBack. Ukishabonyeza TalkBack, then unakuja kubonyeza hichi kibatani hapa TalkBack, alafu kibatani fulani ambao kimezima. Umeona? Kwa hiyo mimi nitakiwasha hichi kibatani. Kikiwasha itaniambia kwamba you are in TalkBack mode.
TalkBack on. Gestures for certain features are now disabled. TalkBack. Double tap to activate.
Sasa ukiingia katika system hii au ukiingia katika modi hii, moja kwa moja wewe utahitajika kufanya kwamba sio kutumia simu kama ulivyozoea kwa kutumia kidole kimoja. Hapo unakuwa unatumia vidole viwili kuscroll kurudi katika home screen, au kubonyeza kitu pia unafanya double tapping, sio single tap kama ulivyozoea kawaida. Ukishakuwa katika modi ya TalkBack, then utahitajika sasa kurudi na kutumia vipengele vyako kama ilivyo kawaida. Umeona, mimi hapo nishaiallow. Kwa hiyo nikitaka kurudi back, kwa mfano nikibonyeza hapa, nikitaka kurudi back nabonyeza kwenye kipengele hapa kwa juu.
Navigate up button.
Hii itaniambia kwamba ni button ya kurudi nyuma.
Double tap to activate.
Kwa hiyo mimi nikitaka kurudi nyuma nitafanya double tap kama ilivyoniambia.
Accessibility. Double tap to activate.
Umeona, imerudi kwenye accessibility. Vile vile nikitaka kurudi nyuma nitabonyeza kipengele cha accessibility hapo juu kabisa,
Navigate up button. Double tap to activate.
then nitafanya double tapping.
Additional settings. Double tap to activate.
Umeona, yani kila itakapohama katika screen fulani na kurudi katika screen ya nyuma, inataja kipengele cha juu ambacho wewe ukibonyeza kinakurudisha nyuma. Umeona? Kwa hiyo unafanya double tapping kama kawaida.
Navigate up button. Double tap to activate. Settings. Double tap to activate.
Hapo tupo katika kipengele cha setting, ambapo sasa kama nilivyowaambia hapo awali kwamba kwenye hii modi utatumia two fingers na sio single finger. Kwa hiyo mimi nitafanya hivi kwa mfano ya kuangalia vipengele katika setting, lakini
Home. Notifications and status bar. Double tap to activate.
pia nikitaka kurudi home screen moja kwa moja nitabonyeza, nitafanya kuscroll from bottom to the top kwa kutumia two fingers. Kwa hiyo nitafanya hivi. Hapo nimerudi katika home screen.
System launcher.
Nimeingia katika home screen, inajaribu kunitajia vipengele ambavyo vinapatikana hapo. Kwa mfano imenisomea contacts ambayo nilisave hapo Isa uhamiaji ya, kwa hiyo imenionyesha hapo. Hivyo Nikitaka kuingia katika application yoyote, mimi nitafanya double tapping. Unaanza firstly kwa kubonyeza application husika. Wewe huoni, utakuwa unafanya kubonyeza kila kipengele, then nakutajia umebonyeza katika kipengele fulani au kipengele fulani. Ukibonyeza sasa ukiona okay, hii ndo application unayoitaka, basi unafanya double tapping. Let's say nataka niingie katika kipengele cha SMS.
Messages has one notification. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Swipe up or swipe down and double tap to activate.
Imeniambia kuwa message app has one notification, kwamba SMS ipo moja katika application yangu ya message. Kwa ngoja nibonyeze kuingia kuangalia.
App lock. Double tap to activate. Sent to T. Abdul Malik Alhamdulillah, Sawa Thursday 16:43. Delivered. 8 of 550. Double tap to activate. Double tap and hold to long press.
Naam, nimeingia katika kipengele cha message hapa kama unavyoona. Kwa hivyo nikitaka kufahamu ni nani ambaye amenitumia SMS, nitaanza kubonyeza kuanzia hapo juu.
Sent to Takitaki, how are you 20 minutes? Delivered. 1 of 550. Double tap to activate.
Yeah.
Double tap and hold to long press.
Hapo imenitajia jina la mtumaji, au kama mimi ndo nimetuma SMS inanionyesha kwamba nimetuma SMS fulani kwenda kwa mtu fulani.
Manula said OAKK Saturday 1941. 2 of 550. Double tap to activate. Double tap and hold to long press.
Umeona? Kwa hiyo kila nitakapobonyeza contact fulani inanitajia kwamba ni mtu fulani ambao amekutumia au umemtumia message fulani. Umeona? Okay, let's say nataka sasa niingie kwa huyo mtu. Tuseme Takitaki.
Sent to Takitaki, how are you 20 minutes? Back.
Nafanya double tapping.
Button. Out of list conversation list. Double tap to activate.
Yeah, nimeingia katika kipengele cha kuchat na Taki Taki. Umeona? Mimi nitataka kufahamu amenitumia SMS gani kwa sababu hapa mimi nakuwa sioni. Nitarudi huku chini, nitabonyeza kwa mfano hapa,
Text message. Edit box.
itaniambia kwamba
Double tap to edit text. Double tap and hold to long press.
kipengele cha kutype SMS. Kwa hivyo mimi nitasogeza juu tena kidogo.
You said how are you 8:36. Delivered. In list.
Aha, hapo inanikumbusha kwamba nimetuma SMS ya ujumbe kwamba how are you, ambao pia imesha deliver na imenitajia muda ambao imedeliver hiyo SMS. Kwa hivyo nitafanya kurudi nyuma
Back. Button. Out of list. Double tap to activate.
na double tap,
Messages.
imeniambia nipo bado kwenye messages. Kwa hiyo mimi nitafanya kuscroll from bottom to the top kwa kutumia two fingers.
System launcher. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use tap with three fingers to view.
Hapo naona tayari nitakuwa nimekupa content kwa kiasi fulani ya namna ya kutumia simu yako ukiwa na uoni hafifu au una ulemavu wa kutokuona kabisa, umeona? Kwa hivyo hii njia itakusaidia wewe, yani kile utakachokuwa ukibonyeza katika simu inakutajia kwa sauti, ina keep louder, umeona? Ili kukurahisishia wewe kufahamu nipo katika kipengele gani na natakiwa nibonyeze sehemu gani ili kupata access au kufikia ninachokihitaji. Vile vile kuna kipengele sijakionyesha kwenye SMS hapa.
Messages.
Nikiingia
Back. Button. Out. Text message.
kwa ajili ya kutype,
Showing English US QWERTY.
nikitaka kutype SMS hapo mimi naweza nikabonyeza tu, kwa sababu hapo inanitajia alfabeti ambazo nakuwa nimeziclick. Kwa mfano nikiclick hapa
Capital A.
imeniambia ni capital A ambayo imejiandikisha hapo. Nikibonyeza pia hapa
H.
ni H ya kawaida, umeona? Kwa hivyo nikibonyeza tena hapa
Shift. Shift enabled.
imeniambia kwamba kama nataka kushift herufi kutoka katika herufi ndogo kwenda herufi kubwa. Kwa hiyo nikitaka kualau kwamba nataka ni type SMS kwa kutumia herufi kubwa, mimi nitafanya double tap.
Shift disabled. Shift enabled.
Umeona shift enabled, bi maana kwamba nitakachokiandika hapa kitakuwa moja kwa moja kitakuwa katika capital letter kama ulivyoona hapo,
Cap G. G deleted. A H deleted.
yeah. Kwa hivyo huku kwenye upande wa kutype unatumia tu single tap, sio double tap. Ukifanya double tap inakuonyesha kwamba umebonyeza alfabeti mbili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hiyo ndiyo content ambayo nimekuandalia katika siku ya leo.
Keyboard hidden. System launcher. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Actions available. Use tap with three fingers to view.
So if you found this useful, kama video hii imekusaidia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili next time nikuletee mbinu tofauti tofauti za namna ya kutumia vifaa vya kielectronics hususan simu kama hizi aina zote, lakini pia computers. So asante kwa kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi.